Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, tuelekee mahakamani ambapo mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi imekataa ombi la aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero na watu wengine 10 la kusimamisha matumizi ya hundi 7 za shilingi milioni 213 kama ushahidi kwenye kesi ya ufisadi dhidi yao.
Hakimu Douglas Ogoti amesema hundi hizo zinazoonyesha jinsi ambavyo kampuni mbili zilivyopokea shilingi milioni 213 huenda zikatumika kama ushahidi.
Ni pigo lingine kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero na watu wengine 10 katika kesi ya ufisadi dhidi yao inayohusisha shilingi milioni 213 baada ya mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi kutupilia mbali ombi la kusimamisha matumizi ya hundi 7 kama ushahidi dhidi yao. Hundi hizo zinaonyesha jinsi kampuni ya Ngoromani Traders na Wholesalers Limited zilivyopokea pesa hizo. Hundi hizo zilipatikana baada ya aliyekuwa shahidi wa upande wa mashtaka ambaye ni afisa anayechunguza kesi hiyo Mulki Umar kuziwasilisha mahakamani pamoja na stakabadhi zinazoonyesha jinsi pesa hizo zilitolewa kutoka kwa akaunti ya serikali ya kaunti ya Nairobi hadi kwa kampuni hizo na baadaye kwa akaunti ya kibinafsi ya Kidero na wenzake. Hakimu Douglas Ogoti alisema hundi hizo zilikuwa halali na zinaweza kutumika kama ushahidi. Jumla ya mashahidi 18 wametoa ushahidi kwenye kesi hiyo. Sarafina Robi, Darubini.